Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Huduma za Veterinary Wizara ya Mifugo, ndugu yangu Profesa Ezron Nonga, Mwenyekiti wa Umoja wa Makampuni Tanzania, ndugu yangu kaka yangu Dr. Suleiman Kasim Hamis, mkurugenzi wa kampuni ya Phoenix Tanzania, watumishi na watendaji wa kampuni ya Phoenix, wafanyakazi wote, wageni wote waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda nitumie kwanza ka speech yangu niitoe kwa Kiswahili kwa ajili ya kuwalinda wale ndugu zangu ambao ili tuweze kuelewana vizuri, tuweze kupeleka ujumbe, kwa sababu ndio targeted group ambao wanategemea kupata ujumbe kwenye bidhaa hii ambayo tunaizindua leo. Ndugu zangu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima, wenye afya njema na kupata fursa ya kukusanyika mahali hapa katika uzinduzi wa bidhaa hii ya bima ya kilimo, yaani Index Livestock Insurance. Pili, ni washukuru wote waliofanikiwa kufika katika hafla hii. Uwepo wenu hapa leo ni ushuhuda kuwa mna nia njema ya kuendeleza na kuongeza ya kuendelea na kusogeza sekta ya bima mbele. Tatu, naamini katika hafla hii kutakuwa na majadiliano mazuri juu ya masuala yanayohusu sekta ya bima, hususan sekta ya bima za kilimo. Kwa msingi huo, tunapenda kuwapongeza washiriki wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha uzinduzi huu.
Ndugu washiriki, bima kwenye sekta ya mifugo ni kichocheo cha mabenki hata kutoa mikopo. Ukienda CRDB, ukienda NMB au TADB au taasisi nyingine yoyote ya kifedha kwenda kutafuta mkopo ili uongeze ufugaji, moja ya swali atakalokuuliza kwamba ng'ombe wako wana bima? Oh, bima ndio kitu gani? Basi uwezekano wa mkopo kutolewa unakuwa very minimal. Kwa hiyo kumbe bima hii ina multiplier effect, inakuwezesha pia kuwa na uhakika mbali tu ya kukinga na majanga, lakini inakufungulia milango ya kuweza kupata hata mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha. Hivyo ni matarajio ya wizara sasa kuona kwamba tunapoenda kuzindua huduma hii ya bima ya mifugo ikawe ni fursa kwa wafugaji wetu wote wa Tanzania. Nilisema kwamba kupitia vyombo vya habari hivi wafugaji wote wa Tanzania watapata taarifa hii njema ya ujio wa bima ya mifugo, ya ujio wa programu kubwa ya uchanjaji, ya ujio wa fursa kede kede ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta kwa wafugaji wa Tanzania ili kumtoa mfugaji huyu hapo alipo amove kwenda a next step na sio vinginevyo. Kwa hiyo tumuunge mkono sasa Mheshimiwa Rais anapofungua hii milango ya fursa, tusije tukabaki nyuma tulivyokuwa tunafuga miaka ya 60 na hii miaka ya 2023 tuendelee kufuga vile vile. La hasha, tunatamani kwamba Tanzania hiwe ni Tanzania ya matajiri, mabilionea, na hivyo tuchangamkie fursa za bima. Lakini ndugu washiriki, nitoe tu wito kwa wadau wote kwamba tuchangamkie bima, na uzinduzi huu wa hii package ya ACRES Africa inaenda kutupa sasa nini cha kufanya kwenye mifugo yetu. Niwaombe tu na sisi makampuni ya bima hizi ambazo mnakuja kwa wafugaji wetu kwamba tuzidishe elimu. Tuna mamlaka ya bima ya taifa, tumemsikia hapo mwakilishi wa mkurugenzi mkuu ametueleza mambo mengi sana, lakini pia tushirikiane sasa katika kutoa elimu kwamba bima unaweka labda shilingi labda kwa mwaka una ng'ombe wako labda 1000, unakata bima unawalipia labda shilingi milioni 1 kuwalinda hawa ng'ombe wako 1000, na hiyo milioni uliyowekeza kwenye bima hii inakupa mikopo na mambo mengine lukuki, lakini kukitokea majanga ng'ombe wako wamelindwa. Kwa hiyo tutoe sasa hiyo elimu. Wakati mwingine wafugaji wetu hawa si kwamba hawataki kufanya jambo, Lakini hawana uelewa juu ya jambo. Tunashukuru leo wawakilishi wa wafugaji wako hapa, na elimu hii sasa wataenda wakaipeleke kule, wana vyama vyao. Najua kuna chama very strong, chama cha wafugaji Tanzania CCWT, ambacho sasa kupitia chama kile elimu hii ya bima itawafikia wafugaji wote, na imani kwamba kama tukizidisha elimu tukaenda wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, tunaeneza habari njema za bima, basi yamkini baada ya miaka 5 kama nusu ya wafugaji wa Tanzania wakiwa wamekatia bima mifugo wao, tutatoka hapa tulipo, tutaenda next level. Tunaambiwa imerahisishwa. A farmer does not have to wade through bureaucratic red tape to make a claim in case of a problem with his animals. By leveraging data and technology, this insurance automatically triggers payouts based on specific measurable indices like drought conditions. Mamlaka hali ya hewa itakuwa imesema bwana, mwaka huu mvua zilikuwa chache, majani hayakuota vizuri, maji yalikauka, then wenzetu wa bima wanakuwa wanainukuu. Lakini pia excessive rainfall, kwa mfano mafuriko, mwezi huu wa 9 mpaka wa 12 tumeshaambiwa na wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutakuwa na mvua za El Nino. Tumekuwa tukiona mvua zikinyesha nyingi, ng'ombe wanadumbukia kwenye mafuriko, wanakufa. Lakini pia kuna ugonjwa unaita homa ya bonde la ufa. Kukiwa na mvua nyingi zaidi ya wastani, mlipuko wa homa ya bonde la ufa unatokea. Na mlipuko wa homa ya bonde la ufa ukitokea huwa ni balaa. Unaweza ukashangaa nusu ya ng'ombe wa Tanzania wakafa. Sasa ni nani ambaye atawafuta machozi wafugaji hawa? Mwezi wa 9 mpaka wa 12 kukitokea hilo janga, nani atakayewafuta machozi wafugaji hawa? Sasa tunaambiwa Atlas Insurance Company kupitia Phoenix wapo kwa ajili ya kuwafuta machozi. Lakini ili wakufute machozi lazima sasa umejiunga nao. Hawezi tu kufuta machozi huko uraiani huko, alafu ng'ombe wanachukuliwa na mafuriko au wanapata homa ya bonde la ufa, unasema jamani nilipeni milioni 200. Hakika hawatakulipa. Lakini kama umejiunga nao ukadunduliza ukaweka labda shilingi milioni 1, then na wafugaji yule na yule na yule, mmoja wetu akipatwa na majanga, hii fedha inamrudishia mfugaji yule na anaweza akarecover back ile hasara aliyoipata kutokana na mifugo wake. Kwa hiyo kumbe swala la bima ni jambo zuri. Mzee wangu, naomba ukawe balozi mzuri wa kufikisha ujumbe wa habari njema ya bima ya mifugo kwa wafugaji wote wa Tanzania kwamba tukate bima. Unaweka fedha kidogo sana, lakini manufaa utakayoyapata ni makubwa kuliko maelezo.
Thank you very much, everyone, for being here today, for joining us for the launch of this product. So I just wanted to start by saying that it's been a tough week for me, and I've been to 3 conferences in a matter of 7 days. So 6 flights. This is my third presentation. I was in Mauritius last week at the OESI conference, the Organization of Eastern and Southern African Insurers, and I was there and I explained to them about the importance of digital insurance, right? And the topic of the speech was about financial inclusion. And what I was saying and what I was explaining is that if we don't go digital with insurance, we won't reach rural communities. Rural communities in Ethiopia, I was speaking to someone from the Ministry of Finance in Ethiopia. In Ethiopia, they have to walk 3 kilometers in some instances to access formal financial services. So without digital interface, we're never going to do it. We're never going to reach rural communities. Then I also spoke at the Africa Climate Summit yesterday. I think the days are catching up with me, but it was yesterday. And there again, I spoke about digital. I spoke about the digital ecosystem, that once we reach farmers with digital platforms, there's more we can do with that connection, right? And we need to come together with providers of financial services. We need to come together with other service providers to farmers and pastoralists To provide a complete package of services to farmers.
My name is Burak Büyüksaraç, and I'm the director of Skyworks Insurance. And today I want to introduce to you a truly remarkable initiative that is changing the lives and protecting an essential part of Tanzania's cultural heritage. This initiative is called Kidumuno Maasai. Kidumuno Maasai is a collaborative effort of Acre Africa, Phoenix Assurance, which is a part of the MUA Group, Howden Pru Insurance Brokers, and Skyworks Insurance. The Maasai people, renowned for their unique way of life, hold their cattle as more than just a source of income. They are a symbol of their cultural identity. Kidumuno Maasai recognized the significance of these cattle and is on a mission to safeguard and empower the Maasai community. The index-based livestock insurance is an innovative product leverages technology and data analytics to provide financial protection against climate-related risks, offering a safety net for those who rely on their livestock for sustenance and income. The product offers comprehensive coverage, protecting Maasai cattle against the threats of drought and other external factors that can devastate their herds. By mitigating these risks, Kidumuno Maasai ensures the economic stability of the Maasai people and preserves their cultural practices. Financial security is the heart of this initiative. In the event of covered risks, policyholders receive compensation, enabling them to recover and rebuild their cattle herds. This financial protection empowers the Maasai community to overcome challenges and continue their sustainable economic activities. But Kidumuno Maasai goes beyond insurance. It actively engages with the Maasai community. Through collaboration with local leaders and experts, it provides educational programs that enhance the Maasai people's knowledge and skills in cattle management, health, and welfare. This empowerment is the key of their long-term socio-economic sustainability. By protecting the Maasai community's cattle, Kidumuno Maasai also contributes to the sustainable development of the region. It ensures food security, economic stability, and social progress, while promoting responsible cattle management practices that conserve the environment. In conclusion, Kidumuno Maasai is an index-based livestock insurance, which is not just an insurance product. It is a symbol of hope, empowerment, and preservation of culture. It is transforming lives and protecting Tanzania's rich heritage. Let's support and celebrate this initiative, as it is here to make positive impact on Maasai community and the agricultural sector in Tanzania overall. Thank you very much. Asante sana na shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.